Tumepiga story na Magician. Magician ni msanii wa spoken poetry ambaye anafanya spoken poetry kwa sasa hivi hapo mkoa wetu wa Tabora, na amefanya kazi kadhaa huko siku za nyuma, lakini kuna kazi yake ambayo current ameachia na ameachia katika lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo sisi kama Top Media tukaona tumcheki na tuone ni kwa namna gani anaweza akatuelezea, kwa sababu amefanya ngoma inaitwa Corona na tumeona watu wengi wakifanya Corona, lakini ameifanya kwa utofauti, na ndio maana tukaona ni vyema tumtafute tupige naye story ili hata wewe ambaye tayari umeisikia hiyo nyimbo au umecheki video ile pale YouTube uweze kuelewa kilichokuwa kimezungumzwa pale, kwa sababu lugha iliyotumika ni Kiingereza. Kwa hivyo si Watanzania wote ambao tunaelewa Kiingereza, na mimi kama mtangazaji wako nikaona ni vyema kupiga naye story atuelezee nyimbo kwa Kiswahili kabisa, ili kila mmoja aelewe ni kitu gani ambacho amekusudia, message iliyoko katika wimbo ni ipi, kila mtu aweze kuelewa. Kwa hivyo stay tuned, soon tutakuwa naye hapa.
Yo, that's MagicianRapper all the way from Tanzania. Kwa mara ya kwanza kabisa ninakuja upya na kazi yangu inaitwa COVID-19. Ni kazi ambayo inahusiana na janga la corona ambalo linatokea, kila mtu anajua, everyone is aware of it, na ni kazi ambayo itanitambulisha kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe kustay tuned na kunisikiliza. Nimeifanya katika lugha ya Kiingereza ambayo ni ngumu katika jamii yetu kuelewa watu wengi. Kwa hiyo nataka nichambue Kiswahili neno kwa neno, line kwa line, lyrics kwa lyrics, bumper to bumper, kamba to kamba. Stay tuned. Let's go. Tuanze na hili janga lenyewe la corona. Corona ni ugonjwa ambao unaenezwa na virusi ambao vinaitwa COVID-19 na unashambulia zaidi mapafu na una dalili zake ambazo ni kikohozi kikali, kuhisi umechoka, homa kali, pia mafua. Hizo ni dalili za corona ambazo zinajulikana kirahisi sana. Joto kupanda mwili ndo homa hizo. Ukipata kama umeshika chembe chembe zozote zile majimaji, ikatokea umezifikisha labda puani, mdomoni au machoni, kwa njia yoyote ile, kwa kugusa kitu, pua, macho, mdomo, unaweza ukapata corona pia. Kwa hiyo ni tujihadhari, tuhakikishe tunanawa mara kwa mara mikono, tusishikeshike sana macho, pua na mdomo, kushika uso of course, yani tuachane na hizo habari ili kujikinga dhidi ya huu ugonjwa. Ni ugonjwa hatari sana. Watu wengi sana wamepukutika. Tukienda nchi za nje ambazo ulianzia, ulikuwa kuna nchi wagonjwa 500 wanakufa kwa siku hadi 1000, 2000. Kwa hiyo ni ugonjwa hatari ambao wote inabidi tu take tahadhari pia, tuchukue tahadhari. Moja kwa moja kwenye maandishi ya wimbo wa Corona. Nyimbo inaanza kama ifuatavyo. It's shocking cause millions of people lost. I let you deal with the outcome, me I'm curious on the source. So I'm looking for solution that will work even after COVID-19 be gone. Neno it's shocking inashtusha, ni ugonjwa ambao unashtusha kwa sababu mamilioni ya watu wamepoteza maisha. Na waacha nyie mdeal na hizo na waacha nyie mdeal na outcome. Outcome ni madhara. Kwa hiyo naacha nyie mdeal na madhara, mimi nataka nichimbue kwenye source. I let you deal with the outcome, me I'm curious on the source. Lazima nidadisi chanzo kwa sababu nahitaji solution, nahitaji suluhu. Hata kama huu ugonjwa wa COVID-19 ukiisha, mimi nahitaji suluhu, yani uishe, lakini pia aina hii ya chanzo sikitaji. Ndio maana nimeongea nacho straight away. Nataka kiungue, kife kabisa hapo hapo. Kama nilivyosema, nahitaji sauti yangu iwe na hilo. Kwa katika lyrics za mwanzo hapo zinamaanisha hicho kitu. This never be the God's work, is the devil's work inside somebody's brain who know how to work without reasoning his work. Hii haijawahi kuwa kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani katika kichwa cha mtu ambaye anafanya kazi bila kujiuliza kwa mapana zaidi nini anakifanya. Hizo ndo lyrics zinamaanisha. Hizo lyrics za pili, this never be the God's work, is the devil's work inside somebody's brain, ndani ya ubongo wa mtu ambaye anafanya kazi bila kujiuliza. Inside somebody's brain who know how to work without reasoning his work. Iko hivyo. Cause you create and pretend and find the ways to prevent. You did HIV, You did Ebola now COVID-19. You might do something worse next time. Change your mind, have faith, have reality thinking. Hiyo iko direct sana, kwa sababu umetengeneza na unajifanya unatafuta njia ya kuukomesha au ya kuuzuia. Hiyo lyric iko direct. Hiyo naelezea kwa sababu kuna madaktari ambao na appreciate sana, wanafanya kazi kubwa sana kutokana na huu ugonjwa ulivyotokea. Wako busy na wagonjwa, wanasaidia wagonjwa, wako busy masaa 24 kutibu watu. Lakini inawezekana mtu aliyetengeneza au watu waliotengeneza ni yani wapo baadhi wachache, sijajua wanafanya kwa manufaa gani, lakini nao wapo ambao wanajifanya nao wapo katika kutafuta solution ya kudhibiti ugonjwa. Yaani vyanzo hivi vinahisi vinafanana ideally, kwa hiyo kimawazo. Kwa hiyo kuna wengine walitengeneza HIV, kuna wengine wakatengeneza Ebola, wengine wakatengeneza huu corona. Sasa lazima ubadilishe mawazo kama unataka kweli yani naamini katika hiki kitu, ili uweze kufanikiwa lazima unachokifanya kiwe kina manufaa kwa binadamu. Kama unafanya kitu kwa ajili ya kuwaumiza watu, then hicho kitu achana nacho, hakina manufaa. Unaweza ukajikuta unamuua hata mama yako kwenye hiyo hiyo kitu. Umetengeneza HIV imetokea, umetengeneza Ebola imetokea, umetengeneza COVID-19, inawezekana watu wa karibu yako pia wakadhurika. Kwa hiyo change your mind, have faith, have reality thing. Badili uelekeo wa kimitazamo, have faith, kuwa na imani na mtiifu wako mwenyewe, kuwa na uaminifu ndani yako. Alafu pia uwe na mawazo ambayo yanaendana na uhalisia. Usidhuru sana watu. Umetengenezwa na wewe ni binadamu, kwa hiyo zingatia sana humanity. Hivyo hicho ndio lenga kumjulisha aliyetengeneza hicho kitu. I'm pretty sure this is created by somebody you, so I'm straight away facing nobody but you. By the shadow name biological war, you're the main villain in this water called Third World War. Mimi na uhakika na aliyetengeneza hivi vitu, yani na uhakika na ni chanzo chenye akili moja, watu wenye mawazo mamoja ndio waliotengeneza hii kitu, na mawazo yao ni yako negative, hasi. Huwezi ukafanikiwa kwa na mawazo haya hasi. Kwa hiyo nina uhakika na wewe uliyetengeneza huu ugonjwa, ndio maana nakuface moja kwa moja, na najua nikikuface wewe nitapata solution hapo. Ndio maana nikasema I'm straight away facing nobody but you. By the shadow name biological war, you're the main villain in this water called Third World War. Nimeita vita ya tatu kwa sababu watu wengi wamepoteza maisha. Inasikitisha, watu wengi wamepoteza maisha. Ni zaidi ya vita vya tatu vya dunia, kwa sababu kazi hazifanyiki, watoto wameacha hawaendi shule, kila sehemu, kila kitu kimefungwa. Hatumuoni Messi, hatumuoni Ronaldo. Hivyo kila kitu kimestack, watu wanakufa njaa. Who you loyal to, you better know. Wewe unachokifanya kinamwakilisha nani? Hicho ndo kitu nimelenga. Who you loyal to? Yaani wewe unachokifanya loyalty yako ipo kwa nani?
Hao waliotengeneza ugonjwa.
Hiyo namfesi wewe uliyetengeneza ugonjwa. Uliyetengeneza ugonjwa. Who you loyal to? Unafanya kwa ajili ya nani? Kwa manufaa gani? Kwa sababu mimi naamini ili ufanikiwe lazima uwe na watu ambao unawawakilisha, wa kuwa dedicate. Ndio wanasema who you loyal to. Mimi niko loyal kwa jamii yangu, ninachokifanya ni kwa ajili ya jamii yangu. Niko very proud na ninachokifanya kwa sababu jamii yangu ina enjoy. Wewe uliyetengeneza ugonjwa, who you loyal to? You better know, lazima uelewe. Don't be driven by work, don't be driven by boss, don't be driven by devil. Usikubali kuendeshwa na kazi, bosi na shetani ibilisi, usikubali kuendeshwa naye. Kataa hicho kitu, kataa. Lazima ujue wewe ni uko loyal kwa sababu gani. Usiendeshwe hata kama umepewa oda ya kufanya kitu. Hii inarudi sio kwa hawa watu waliotengeneza COVID-19. Hata wewe unaweza ukapewa oda ya kufanya kitu kiovu ambacho kinaweza kikadhuru jamii yako, kinakunufaisha wewe tu. Hapo unakuwa hauko sahihi, hauko sawa. Fanya kitu ambacho uta feel proud kukifanya, watu wata feel proud kukuona wewe umefanya hiko kitu. Who is dedicated to the work you are doing? Hiyo ni same line pia, inamaanisha hicho hicho kitu.
Lazima ujue umemdedicate nani katika kufanya. Dedicate unachokifanya kwa Mungu wako, baba, mama, mtoto, jamii, marafiki, idols wako, wale role model wako, hao ndio watu wa kudedicate unachokifanya. Yaani unafanya ili wao wawe proud of. Yaani uwafanye wao wajisikie fahari. Ah, mwanetu yuko hivi. Mbona kuna watu wanafanya vitu vizuri vikubwa tu. Hata hiyo hiyo ugonjwa, hii magonjwa ya kibiolojia. Unaweza ukatengeneza dawa ambazo zikawa zinatibu kila kitu. Kwa sababu sayansi ambayo imetumiwa kutengeneza hiyo hizi virus ni kubwa mno. Kwa hiyo huyo mtu ana uwezo sana. Kama una uwezo sana wa kutengeneza vitu, tengeneza dawa ambayo inaweza katibu kila maradhi. Utapata vitu vingi zaidi na utakuwa, kila mtu atakuwa very proud of you na utakuwa hero, sio villain. To your soul and the inner peace room inside yourself is betrayal. To your God, mom and dad is betrayal. To your friends, the universe, humanity and everybody, include your idols, is destructive betrayal. Ni usaliti kufanya hivyo vitu. Ni usaliti kama unafanya uovu. Kama unafanya uovu hata kwa kujificha, hata asipojua mtu wa karibu yako, ni uovu. Kwa hiyo katika nafsi yako unakuwa unajisaliti wewe mwenyewe, kwa Mungu wako unakuwa umesaliti hicho kitu, na uwezi ukawa na amani, uwezi ukafurahia hicho kitu. Kwa hiyo take care of it. Hiyo ipo straight sana, inajieleza. I pray the devil seed sowed inside your soul be unproductive, not just for COVID-19. What is done is done, nothing we can change, but we could make a new beginning safe and useful instead. Namuomba Mungu wangu, hicho kitu ambacho kimepandwa katika roho yako, kama unafanya uovu, hicho kitu ambacho kimepandwa kwenye roho yako basi kisizae kitu, kiwe tasa. Na sio tu katika huu ugonjwa COVID-19, kwa chanzo chochote kile ambacho kinataka kufanya uovu ambao utawazuru watu, be unproductive, kisizalishe chochote. Kilichofanyika kishafanyika. Ugonjwa COVID-19, corona ushafanyika, watu wameshakufa, lakini tunaweza tukawa na mwendelezo mzuri. Tunaweza tukaanzia hapo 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 tulipoanzia, tulipojikwaa, tunaweza tukainuka hapo na kuanza safari nzuri yenye matunda bora bora na bora zaidi. Hapo ndo hizo mistari nimemaanisha. What is done is done, nothing we can change. Hatuwezi kubadilisha kilichopita, ila tunaweza tukaanza mwanzo mzuri wenye manufaa sana. Hivyo, because the knowledge of God is potentially grows if its purpose is to help the people, as well as useless if it destroyed the people. Hiyo elimu ulioipata lazima ikukomboe, na ina manufaa makubwa sana kama ikilenga katika kumfanya binadamu awe mtu bora zaidi. Lakini vile vile hiyo hiyo elimu itakuwa ni upumbavu na upuuzi mtupu kama itakuwa imelenga katika kuwadhuru watu. Haina maana. Utapata faida gani? Utaishi peke yako? Aya, let's say tumekufa wote duniani, utaishi na nani? Awake, amka kiakili. Hicho ndo kitu ambacho nimemaanisha. Don't be displayed by devil, you belong to God. Usikubali kutumika na shetani. We ni wa Mungu, we umeumbwa na Mungu, shetani hajaumba mtu. Kwa hiyo kichwani mwako akiwa shetani useless pia, we ni takataka duniani. You belong to God. Let's pray for the lost ones. I'm sorry, you are among of them. Tuombee watu waliopoteza uhai kutokana na haya matatizo, ila wewe pia ni mmoja kati ya watu waliopotea. Inawezekana hujapotea kimwili, ila kiroho haupo duniani. Labda una nafasi ya kubadilisha hicho kitu unachokifanya, kwa sababu Mungu anatoa sana nafasi ya pili kwa watu wake. Utakapo change, tukaweza tukapata mwanzo mpya mzuri wenye manufaa. Shout out to you, itakuwa ni heri na utakuwa umekombolewa kutoka katika watu waliopotea. Magician. Magician ndo jina ambalo linanitambulisha kisanii. Nimekuja na hii nyimbo inaitwa COVID-19. Nashukuru kwa kuwa pale kunitazama, kunisikiliza. I hope kuna kitu umekipata, na usiishie kuangalia kitu hapo hapo au kusikiliza kitu hapo hapo, kwa sababu naamini katika kitu kimoja. Idea. Mtu anapoachia idea hapa, Inaweza ikaendelezwa na ikazaa idea kubwa zaidi. Naamini kwa watu ambao wana artistically mentally, yani ambao wana ubongo wa kisanaa, wanaweza kawa wameng'amua idea 100 hata milioni katika haya maelezo mafupi ambayo nimekupa kutokana na hii COVID-19. Asante sana kwa muda wako wa kutazama hichi kitu. Shukran sana. Napatikana Instagram MagicianRapper, magician_rapper. Facebook napatikana Baraka Mkumba, Baraka Mkumba, Mkumba, that's my name. Alafu YouTube ukiklik ile Magician ukaweka COVID-19 Magician COVID-19 alafu ukaandika solution found, video yangu itapanda pale juu, utaitazama na utapata kitu. That's MagicianRapper. Asanteni sana, nashukuru sana Watanzania, nashukuru sana dunia. Thank you so much. Merci beaucoup. Obrigado.
Kama ulivyoweza kuona ameelezea vizuri sana na nafikiri utakuwa umeelewa kwa sehemu sasa kitu gani ambacho tunamaanisha. Ni kwamba subscribe katika channel yetu ya YouTube Top Media, lakini pia subscribe katika channel ya MagicianRapper. Kama ambavyo nimekwisha kuelezea, unaweza kumpata pia Facebook, Instagram na sehemu tofauti tofauti. Vile vile unaweza kupata link yake ambayo inapatikana katika bio yake ya Instagram, bio yake katika Facebook. Unaweza kupata link ya nyimbo ambayo tumeifanya, wewe ambaye bado mpaka dakika hii hujaiona, lakini pia kuna maelezo yanapita hapo chini ya screen yako yanaweza kukufaa pia kukudirect namna gani unaweza kuisikiza hiyo ngoma na ukaipata hiyo ngoma. Shout out sana my brother. Tukutane next time.
You can do whatever.
Ciao.
It's not easy to survive. Use your mind, be clever. I feel myself when I'm alone. The weak man feel lonely when they alone. They never think had another kid after was born. I'm